Kwingineko tunaarifiwa kwamba maandalizi ya mkutano wa Azimio la Umoja katika uwanja wa Kasarani yanaendelea, huku waandalizi wakisema kwamba uwanja huo utakuwa tayari kuanzia hapo kesho. Mbunge wa Suna East Junet Mohamed, ambaye aliongoza wabunge wa ODM na Jubilee kutathmini maandalizi, amesema mkutano huo utahudhuriwa na watu 60,000 kulingana na kiasi cha uwanja huo. Aidha, wamesema kwamba taratibu za kudhibiti korona zitazingatiwa kikamilifu.
We are expecting here 60,000 people. We hope there will not be more than 60 because this stadium can only carry 60,000 people.
So many people wanauliza tutapewa kadi. Hakuna kadi. Wewe kuja umuone baba, usikie baba atasema nini.
Tumealika gavana zaidi ya 40 na kwa kufikia leo gavana zaidi ya 30 wameconfirm.
We expect you to leave anything you are doing as we'll be rewriting history. Come and attest how hope will be rekindled in the nation.
Kila mmoja anapokuja ukuje ukiwa umewekea barakoa yako, the mask, kwa sababu kuna new variant ambayo imetokea.
Mipango iko kabambe, tumejipanga, kila kitu iko tayari, tunawakaribisha wageni wetu.
Ijumaa kina mama wote wa Kenya wataona ya kwamba the women of Kenya are safe in the hands of Baba.
Hasa wale kutoka Rift Valley kwamba kesho tunatarajia wakuje hapa sababu historia itaandikwa Kenya.
As you can see, persons with disabilities will be here. So we have to check accessibility.